Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. La mwanzo kabisa ni wajibu kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye katufisha kwa muda kwa ajili ya mapumziko ya viwiliwili vyetu. Kuna mengi yamepita kwetu na hatukuweza kuyazingatia. Hatukuweza kujua ni mara ngapi tuligeukia kulia ima kushoto, lakini vile vile hatukuweza kujua ni mara ngapi tumejikuna, na huenda ikawa tumesema na tukiwa tumelala, na pia hatukuweza kujua hilo kwamba sisi na maiti tulikuwa tunafanana kwa namna moja. Walillahi alhamdu. Allah subhanahu wa ta'ala kaurejesha uhai wetu na katuwafikisha kuiswali swala hii ya asubuhi kwa jamaa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aikubali swala yetu hii na ailipie daraja 27.
Amin.
Baada ya hayo, kama ilivyo kawaida yetu, baada ya swala ya asubuhi tukiwa hapa Kidoti ndani ya msikiti wa Ijtimai, huwa tuna darasa fupi kwa ajili ya kuelekezana yale mazuri ya dini yetu, na pia tukitaraji kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala sote atatuandikia thawabu za hija iliyokamilika kwa yale aliyosema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ambayo kayapokea Abu Umama al-Bahili, kwamba mtu atakayekwenda mapema msikitini na hakusudii jambo jingine kwenda kwake huko isipokuwa ni kwenda kujifundisha kheri au kuifundisha kheri, isipokuwa mtu huyo atakuwa ana thawabu kama zile thawabu za mtu aliyekwenda hija na hija yake ikakubalika, ambazo patakuwa hapana malipo mengine isipokuwa pepo. Kwa hiyo tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala na sisi atuthibitishie hayo ili tukaingie peponi.
Amin.
Baada ya hayo, siku ya jana kwenye darasa letu tulizungumzia kuhusiana na Uislamu. Tumeelezana ni nini Uislamu na tunataraji tumefahamu hivyo au hatujafahamu? Hatujafahamu ni nini Uislamu? Haya, babu, umefahamu ni nini Uislamu? Ukiulizwa unaweza ukasema ni nini Uislamu? Huwezi kusema nini Uislamu. Wewe ni Muislamu? Ndio. Haya, Uislamu ni nini? Babu, wewe ni Muislamu? Sema kwa sauti, wewe ni Muislamu? Uislamu ni nini? Uislamu ni kitu gani? Babu, wewe ni Muislamu? Uislamu ni nini?
Uislamu ni dini ambayo
Uislamu ni dini ambayo, nani atamkumbusha?
Uislamu ni dini ambayo Amempeleka Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuongoza watu na kuwafahamisha ubora wao.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Umekumbuka babu? Kesho tutakuja kukuuliza tena, umesikia? Wewe unajua nini Uislamu? Hebu tuambie Uislamu ni nini?
Islamu ni dini ambayo ameteremsha Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kuwaonyesha,
Ili kuwaongoza watu.
ili kuwaongoza watu
Na kunini? Nani atamkumbusha? Na kunini?
na kuwafahamisha ubora wao.
Kwa hiyo ilijulikana Uislamu ni dini ambayo kampeleka Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa ajili ya kuwaongoza watu na kuwafahamisha ubora wao. Tumefahamiana eh? Babu, ushasikia? Haya, leo tutaendelea mbele kidogo. Baada ya kujua ni nini Uislamu, sasa leo tujue nguzo za Uislamu. Huu Uislamu una nguzo. Una nini? Msikilize vizuri, Uislamu una nguzo, yani una mihimili. Nguzo za Uislamu ni tano au sita.
Tano.
Tano.
Nguzo za Uislamu ni ngapi?
Tano.
Ni ngapi?
Tano.
Tano. Nguzo ya kwanza ni kukiri shahada mbili. Ni kukiri nini? Shahada mbili, kwamba hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mtume wake wa haki.
Shahada mbili.
Tumefahamiana? Nguzo ya kwanza ni nini?
Kukiri shahada mbili.
Kukiri shahada mbili kuwa vipi?
Kuamini
Kuamini Mwenyezi Mungu kuabudiwa kwa haki.
Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
kuabudiwa isipokuwa Allah.
Nguzo ya kwanza ni kukiri shahada mbili kwamba hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, yani Mungu mmoja tu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtume wake wa haki. Nani atahitaja nguzo ya kwanza? Toa sauti.
Kukiri shahada mbili.
Kukiri vipi?
Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na mmoja yeye na mtume wake.
Na ukisema kukiri shahada mbili maana yake kukubali, Kukubali kwa moyo safi na kutamka kwa ulimi kwamba hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kwa lugha yetu ya Kiswahili huwa tunasema Mungu ndo tunamkusudia huyo Allah, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwa ni mtume wake wa haki. Ukisha kukiri shahada mbili hizi, wewe ushaingia kwenye Uislamu na ushakuwa ni Muislamu, lakini Uislamu wako bado ni kama umepewa cheti tu uingie ndani ya meli, lakini meli haijaondoka. Unakuwa ushakuwa Muislamu, sasa utekeleze mengine. Haya, nguzo ya pili ni kunini? Nani atasema? Na nyinyi swali linakuja, nguzo ya pili kufanya nini?
Kutoa zaka.
Kutoa zaka. Umetaja nyingine kwanza. Ya pili, nguzo ya pili. Babu,
Kuswali.
kuswali, yani kusimamisha swala tano. Kusimamisha swala tano kila siku uwe unaswali mara tano. Uwe unaswali mara ngapi? Mara tano.
Uswali swala ya dhuhuri, uswali swala ya alasiri, uswali swala ya magharibi, uswali swala ya isha na uswali swala gani ya asubuhi, kila siku. Ila kuna dharura tutakuja kuzieleza, utasameheka mara nyingine usiswali, tutakuja kuzitaja hizo. Tumefahamiana? Nguzo ya kwanza tumesema nini?
Kukiri shahada mbili,
Kukiri shahada mbili. Nguzo ya pili
kusimamisha swala,
kwa maana ikame salati. Nguzo ya tatu nani atasema? Nguzo ya tatu babu, nguzo ya tatu ya Kiislamu. Wewe utasema kunini? Toa sauti kubwa. Nguzo ya tatu kunini? Usisahau. Wewe kutoa zaka. Kwa maana kama unao uwezo ili uwe ni Muislamu, basi ukifika wakati wa kutoa zaka utoe zaka. Nguzo ya kwanza tumesema nini?
Kukiri shahada mbili.
Kukiri shahada mbili kivipi?
Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah,
Na Mtume Muhammad
na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume
ni mtume wake wa haki, ni mtume wake wa haki. Baada ya hapo, nguzo ya pili kusimamisha swala tano. Kunini? Kwamba kila wakati wa sala unapofika uripoti kwa Mola wako, ufanye mawasiliano. Nguzo ya tatu tumesema nini?
Kutoa zaka,
Kutoa zaka. Nani atahitaji nguzo ya nne? Itaje babu wewe, nguzo ya nne ni nini? Nguzo ya nne. Wewe nguzo ya nne ni nini? Kufunga Ramadhani. Kufunga nini? Kufunga mwezi wa Ramadhani. Nguzo ya kwanza tumesema nini?
Kukiri shahada mbili,
Nguzo ya pili
kusimamisha swala,
kusimamisha sala tano. Kunini? Nguzo ya tatu.
kutoa zaka,
Nguzo ya nne.
mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Haya, nguzo ya tano itajwe na wanawake. Nani atahitaja nguzo ya tano ya Kiislamu? Haya, na aseme mmoja. Nguzo ya tano ya Kiislamu kufanya nini tena? Nguzo ya tano kwenda kuhiji Maka. Nifahamiana, kwa yule atakayekuwa na uwezo wa kuendea huko. Kwa hiyo hizi tuzijue. Kama ulivyojua ni nini Uislamu, basi ujue ni zipi nguzo za Uislamu. Kwa maana ukiacha moja tu kwa maksudi, ukiacha moja kwa maksudi, basi we unakwenda kutiwa motoni. Unakwenda kutiwa wapi? Motoni siku ya Kiyama. Ukikiri shahada mbili halafu huswali, wewe unaubomoa Uislamu wako. Utakuwa una nini? Unaubomoa Uislamu wako. Na watu wengi hukubali shahada mbili. Ukimwona mtu anasema yeye ni Muislamu, anakubali Mungu ni mmoja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake wa haki, lakini kuswali haswali, mtu huyo anamuasi Mungu na anaubomoa nini? Uislamu wake. Nyinyi nani baba yake haswali hapa? Wewe baba haswali eh? Ambaye baba yake haswali anyoshe mkono, tunataka tumpe zawadi.
Nani babake haswali? Haya, mbona mmoja tu, zawadi atapata peke yake. Na nani mwingine babake haswali? Nani? We, nyosha mkono. Nyosha mkono hivi. Na yule kule na yule kule. Mwingine babake haswali, mtakosa zawadi. Ukihakikisha baba haswali unanyosha mkono. Na mwingine ambaye baba haswali, na huyu huku na huyu huku. Nyosha sana, utapata zawadi mchana we inshallah. Haya, nani mwingine mama haswali nyumbani huko? Anyoshe mkono. Ni wewe babu? Mwingine ambaye mama haswali? Babu anaswali mama? Haya, basi mkienda nyumbani wale ambao wana uhakika mama baba haswali, wa umwambie hivi, baba, kule markazi tumeambiwa nguzo za Kiislamu ni tano, mbona we sikuoni ukiswali? Unamuuliza taratibu mpaka hapo tu atakupa jibu. Kwa hiyo nguzo za Kiislamu ni ngapi? Ni tano. Kukiri shahada mbili, halafu kunini? Kusimamisha swala tano, wakati wa swala ukifika uswali. Nguzo ya tatu kufanya nini? Kutoa zaka. Nguzo ya nne kufunga mwezi wa Ramadhani. Nguzo ya tano
Kwenda kuhiji.
kwenda kuhiji Maka kwa mwenye uwezo. Kwa hiyo leo tutaishia hapa na muhifadhi hivyo. Babu, ushasikia? Uhifadhi. Kesho inshallah utakuja kujibu wewe, utakuja kujibu kesho inshallah Uislamu ni nini. Ina maana ukisahau muulize mwenzako mapema, utakuja kukuuliza Uislamu ni nini, alafu tutajie nguzo za Uislamu. Unakuwa mkubwa usipozijua sasa hizo, tena ukiwa unapanda minazi huko na kuvua tena ndo hutozijua tena. Ushasikia? Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.